Habari za wakati huu na karibu katika makala ya michezo ya Mshikemshike Viwanjani. Hii leo utakuwa nami Omari Katanga, lakini sitakuwa peke yangu, ninao wachambuzi hapa, Rashid Hamisi pamoja naye Salama Ngale kwa kupitisha kote katika uchambuzi wa taarifa mbalimbali ambazo tunazo hapa. Na tukianza na taarifa baada ya Simba kuondoka jana kuelekea nchini Misri kwa ajili ya kuweka kambi, mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez amesema kwamba wana sababu ya msingi ya kuhakikisha kwamba wanaweka kambi kule Misri na ni kambi ambayo inaonekana ina faida kubwa kwao, ndio maana wakaamua kuelekea huko.
Egypt ina faida kadhaa. Ya kwanza, hivi karibuni Simba haijawahi kuenda kwenye pre-season. Tumeenda kucheza na Al Ahly miaka 2 iliyopita, but tumeona kwamba ukiangalia ugumu wa ligi wa Egypt na hadhi ya timu ambazo zipo kule Egypt, Simba saizi tunajiandaa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, na lazima tuende kwenye nchi ambayo tunaweza kupata mechi za kututest ili tukiingia kwenye Champions League tunajua level yetu. Ndio maana tumechagua Misri. Wiki iliyopita mimi nilikuwa Misri, nilikuwa kwenye ziara, nimeenda Rabat kwenye mashindano ya WAFCON opening ceremony. Nilipomaliza kule nimeenda Misri kwenye kambi ambayo Simba itakuwepo, under 20 ya Egypt national team itakuwepo. Kuna timu pale karibu Ismailia, kuna timu pia kama Pyramids, tumeanza mazungumzo. Bahati nzuri au bahati mbaya, kuna league ya Egypt bado inaendelea. So kuna timu kadhaa ambao wana break siku 5, siku 6. So tunaangalia ratiba gani, kwa sababu mwalimu ndo anapanga ratiba. Mwisho wa siku mwalimu akiamua tunacheza tarehe fulani fulani na fulani, then atatoa mapendekezo. So wiki inayofuata tu utaona tangazo rasmi, but nilipokuwa pale tulikuwa naongea na national team ya Egypt, ile timu ya vijana kama warm up, tulikuwa naongea na Ismailia na pia tulikuwa naongea na Pyramids. Na pia tuliongea na timu kubwa zaidi, but bahati mbaya timu kwa mfano kama Al Ahly wana mechi 13 mpaka wamalize league mwisho wa mwezi wa 8. So bado kuna ushindani in terms of timetable, alafu wanacheza back to back to back, hawapumziki kwa sababu ya mashindano ya kimataifa.
Naam, ni taarifa kuhusiana na kambi ya Simba ambao wamekwenda kuweka kule Misri, na kama ambavyo nimekuambia hapa ninao wachambuzi Salama Ngale pamoja na Rashid Hamis. Ni pre-season ambayo mara zote tumeona vilabu vinaipanga hii kwenda kukaa katika maeneo ambayo wanasema ni tulivu, maeneo ambayo watapata fursa kama hivyo amezungumza Barbara hapa kwamba watapata angalau kucheza mechi za kirafiki ili ziweze kuwasaidia kujipima kabla hawajarejea kuanza mikiki mikiki ya ligi kuu na mashindano ya kimataifa.
Yeah, ni utaratibu wa mpira wa miguu kwenye hasa ligi inapomalizika, nafikiri ni utaratibu wa dunia nzima. Timu ambayo ina uwezo mzuri wa kimisuli, timu zenye strategic ya kibiashara, timu ambazo huwa ni utaratibu ambao upo kwenye football kwa maana ya kwenda kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kuondoa kile kipindi ambacho mlikuwa kwenye kazi kwa muda mrefu. Na bahati mbaya pengine wachezaji wanaenda kwenye mapumziko, wanaenda kupoteza fitness, wanapoteza kila kitu. Kwa hiyo mkiweka kambi sehemu tulivu, sehemu ambayo inawapa nafasi zaidi ya kuzungumza, kuna wachezaji wapya wanaingia kwenye timu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mnahitaji kucommunicate, wanatengeneza urafiki mpya na mwalimu pia anaanza kutengeneza ratiba zake. Na hizo ratiba zake mara nyingi kama ratiba ya wiki ya kwanza ile huwa ni wiki ambayo kila mmoja huwa mnakuja mnajaribu kuanza kutengeneza tena ule umoja wenu wa kawaida ambao yes, na mazoezi yanakuwa ni mepesi.
Muunganiko wa kawaida, kufahamiana zaidi na nini.
Wiki ya pili mwalimu anaanza kutengeneza kurudisha sasa ule ubora wa wachezaji taratibu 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 taratibu. Wiki ya tatu mnaanza kuingia kwenye endurance sessions, vitu vya namna kama hiyo. Wiki ya nne mnaanza kutafuta philosophy, endurance na baadhi ya vitu kuingia kwa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo huwa ni utaratibu wa kila mtu, sema sometimes muda unakuwa huwa mfinyu sana, Na hata ukiangalia hiyo ratiba ya Simba, ukiangalia hizo mechi ambazo wanaenda kucheza friend match, kama itabahatika watafanikiwa kuzipata hizo mechi, is all in good, kwa sababu ni timu ambazo ni timu nzuri, na CEO amejaribu kumention baadhi ya timu ambazo ni shindani, itakuwa imewajenga kwao kwa kiasi fulani na inaweza kuwasaidia sana, lakini tu ni angalizo kuwa na ratiba iliyokuwa bora sana, kwa sababu ukiangalia wanatakiwa kukaa kwa muda gani? Wanatakiwa kukaa kwa muda almost wiki 3, sio?
Wiki tatu tu zimebaki ya.
Yes, ukitoka hapo unakuja kuna kipindi cha Simba Day 8-8 ile, si ndio? Ukirudia hapo unakuja kuingia kwenye session ya CAF nafikiri. Kwa hiyo ni lazima vitu ambavyo vina, yes, wa ufunguzi, unaelewa.
Naona mchezo hapa nani ule wa ufunguzi wa ligi Agosti 13.
Kwa hiyo mimi nachojenga zaidi hapo nafikiri ni kwenda tu kupata utulivu na kutengeneza menta za wachezaji na kubadilisha mazingira.
Pamoja na kwamba muda ni mchache, lakini Simba wakasema hapana, wacha twende tu tukaweke hiyo kambi, tufanye hiyo pre-season ambayo tumeipanga kwa mujibu wa benchi la ufundi. Kocha amehimiza namna hiyo akapata utulivu wa wachezaji, na inaweza ikawasaidia namna gani kwa muda mchache huu uliobaki kabla kivumbi chenyewe hakijaanza.
Inaweza kuwasaidia kwa sababu wamekwenda eneo ambalo hakutakuwa na mwingiliano wa vitu vingine vya nje ya kambi. Kwa mfano, wangeamua kubakia Dar es Salaam, labda mambo yangekuwa mengi. Mchezaji baada ya akili yake ingekuwa inasema kwamba nikimaliza mazoezi na kwenda kumingo na washikaji zangu wa Kinondoni. Nikimaliza mazoezi nitakwenda zangu Chamazi kuangalia mashindano ya under 20. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa anafanya ratiba zake, lakini kitendo cha kutoka eneo la nyumbani na kwenda Misri ni kwenda kutafuta utulivu.
Na ratiba zake ya.
Na unapozungumzia pre-season unajumuisha vitu vingi sana. Rashid alizungumzia hapa masuala ya kibiashara, kwa maana ya mfano hai ni haya hizi ligi pendwa ambazo tunazifuatilia barani Ulaya. Zinapomalizika msimu, kabla ya msimu unapoanza, wanakuwa wanafanya zile tour, pengine wanakwenda nchi kama Marekani, wengine wanakwenda China. Ikiwa ni sehemu ya kwenda kufanya biashara, lakini pia kupata mechi ambazo zinatengeneza pengine system mpya ya timu katika msimu husika. Kwa hiyo katika engo ya kujiuza, kutengeneza mambo ya kibiashara, manake wanapata hiko kitu kwamba kwa mfano kitendo cha Simba kwenda Misri, Simba ni timu kubwa, imekuwa inafanya vizuri sana katika mashindano ya CAF. Maana yake Misri inakuwa inatambua kuna timu ya Simba imekuja. Maana yake Simba inajitengenezea pengine kuuza brand yake kwa hilo jina kutokana na kile ambacho amekuwa anakifanya. Lakini kuja kwenye engo ya kuwatuliza wachezaji ni kitu ambacho nimekizungumza. Kwa mfano mtu kama Mohamed Hussein, picha nyingi zilimuonyesha kwamba alikwenda Dubai, alifanya vitu vingi, pengine alikula mpaka kiasi ambacho akapunguza ama akaongezeka uzito, akalibadilisha mazingira yake ya kulala na vitu vingine.
Islamu anakula.
Kula tu ndio kitu ambacho pengine mimi nakiona.
Akabukanya bukanya na nini yeah.
Yes, kwa hiyo anapokwenda pre-season, maana yake anatakiwa, hiki ni kipindi cha mabadiliko kutoka nilivyokuwa nakula bila mpangilio na kulala pengine bila mpangilio, kuja kwenye kipindi ambacho takiwa kulala kwa wakati, nile kwa wakati.
Ndio, kila kitu kwa namba.
Yes, kwa hiyo ni kipindi ambacho kinahitaji umakini mkubwa sana. Kwa
Hivi si hatuendi pre-season?
Inategemea.
hiyo kwenye tulia Rashidi.
Unajua tumaliza pre-season zingine hizi.
Kwa hiyo Rashidi wa nini? Kwa hiyo kwenye mazingira ya Simba kwenda Misri, swala la muhimu ni kwamba Simba watapata hizo mechi za kirafiki ambazo zina msingi mkubwa sana, haswa kwa sababu Simba wapo chini ya mwalimu mpya ambaye ni Zoran Maki.
Naam.
Zoran Maki amekuja katika kikosi cha Simba kikiwa msimu umemalizika. Wachezaji wengi walikuwa hawana pengine msimu mzuri, hasa kwa washambuliaji ya Simba, ukiangalia John Bocco, Medi, Chris, bado hakuna mtu ambaye pengine anasema anabakia ama anaondoka.
Sawa sawa.
Lazima atengeneze mazingira kujua kwamba yupi ni bora, yupi anaweza kunisaidia. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kina faida kubwa sana kwa upande wa Simba, kwa engo ya kiufundi, lakini pia na engo kuanza msimu mpya na kusahau yale matatizo yote yaliyotokea msimu uliopita.
Na mchujo wakati mwingine unaanza kufanyika hapo hapo kwenye hiyo pre-season. Mwalimu anaangalia kwamba nani nisafiri naye, nani nisisafiri naye, lakini ndio hapo ambako wachezaji wanakwenda kupata kufahamu tabia za mmoja mmoja, wanafahamiana tabia. Basi Barbara pia amegusia swala zima la usajili wanaofanya msimu huu kuwa umezingatia maeneo ambayo yalikuwa ni changamoto katika msimu uliopita.
Usajili wa sasa tumemshirikisha mwalimu. Baadhi ya wachezaji yeye mwenyewe amependekeza, akasema nikiangalia Simba kwa ujumla na kile ambacho Simba inahitaji, kwa mfano unahitaji position X, mimi na right profile ya mtu ambaye mimi nilikuwa natumikia kwenye timu fulani na fulani na fulani na muhitaji. Au pia kuna report ya Pablo na report ya msimu uliopita, Tunajua mapungufu yetu, sio tu Simba, hata washabiki, waandishi, wachambuzi wote unajua mapungufu yako sehemu gani, especially kule juu. Simba lazima tuhangaike kupata mtu sahihi kwenye ile position. So usajili bado utaona hivi karibuni. Why are we registering in position X? Kwa sababu pale kulikuwa na mapungufu. Hawezi kusajili tu kiholela. Unasajili kwa mipango, unasajili kuziba kile ambacho haukupatia msimu uliopita.
Kwa upande mwingine, Barbara amesema licha ya kuwa wanaendelea kusajili wachezaji wapya, lakini kuna baadhi ya wachezaji wataachana nao kama ripoti ya mwalimu itakavyoelekeza.
Nitatangaza wachezaji ambao wataondoka, na uzuri ni kwamba dirisha la usajili inafungwa mwisho wa mwezi wa 8. Na mwalimu ameanza pre-season kuanzia leo tarehe 15. Jana wameondoka tarehe 14, leo tarehe 15. So ana muda wa kutosha kuangalia timu, mapungufu ya timu na mapungufu binafsi ya wachezaji. Na anatushauri mwisho wa mwezi atasema, Barbara, nimeangalia wachezaji 15 days, nimewakagua 20 days, huyu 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 hafai. Na lazima tutumie fursa ya pre-season kuangalia hadhi ya wachezaji wetu. Nani anastahili kuwa kwenye kikosi cha Simba na nani hastahili. Lazima tumpe ile buffet mwalimu na yeye mwenyewe atakagua. So utaona hivi karibuni, labda wiki inayofuata mpaka mwisho wa mwezi, nani na nani ataendelea na timu na nani na nani hataendelea. Pre-season is the right time kukagua wachezaji wenu, na inawapa walimu na technical bench muda wa kutosha kusema kwamba okay, huyu mtu kweli namhitaji au la. Kwa sababu unaweza kuona uongozi inamlinda mchezaji kwa sababu tunaona kitu, but fikra za mwalimu ambao yuko objective, hamjui yule mchezaji, anamwangalia kwenye technical pekee, anaweza kufanya maamuzi sahihi. Ndio maana tunatumia hii muda wiki 2-3 mwalimu kuangalia, alafu tutapata taarifa rasmi. Mwalimu amekaa na timu wiki 3, anasema kwamba huyu huyu na huyu lazima waondoke, na sisi tutaheshimu maoni ya mwalimu, na sisi tutachukua hatua dhidi ya maoni ya mwalimu.
Haya ndivyo yanavyoendelea hayo kuhusiana na kambi ya timu ya Simba kule Misri. Amezungumzia hapa afisa mtendaji mkuu Barbara anasema kwamba mwalimu anampa buffet, yeye mwenyewe ndo akaangalie kitu gani ambacho anaweza akasafiri nacho katika msimu ujao.
Yeah.
Na wakati mwingine unapozungumzia nidhamu kwa wachezaji, hapa ndio pahala ambako unaona faida yake inakuja kutokea. Lakini wakati huo huo unaweza ukakuta sasa pamoja na kwamba mchezaji anakuwa na nidhamu mbaya, lakini mwalimu anaangalia katika ufundi afu anasema pamoja na hili kwenye ufundi hapa ananifurahisha, nadhani ni mtu sahihi wa kwenda naye katika msimu ujao.
Unaweza kuwa na vyote, lakini nidhamu pia ni msingi wa yote.
Kabisa ya.
Tumeshuhudia wachezaji wengi sana duniani wamefeli au wameshindwa kuonyesha au kufika kwenye piki ambayo kila mmoja pengine angetarajia kumuona mchezaji anafika kwa sababu ya nidhamu. Kwa hiyo nidhamu ni kitu ambacho kinatakiwa pia kizingatiwe. Na ukiangalia kikosi cha Simba, sidhani kama kina hayo matatizo ya nidhamu, lakini changamoto ya Simba kwa mujibu wa Barbara ambacho amekizungumza na ni kitu ambacho kiko wazi.
Hapana.
Msimu uliopita hakuwa na wakati mzuri. Nitangulia kusema mwanzo eneo la ushambuliaji, kama si Kibu Dennis na Pape Ousmane Sakho, Medi alistruggle sana. Pengine huu ndio msimu ambao ulikuwa ni mgumu ama mbovu kwake yeye. Amaliza akiwa na tofauti ya magoli 10. Angalia mfungaji bora msimu uliopita, namzungumzia Meddie Kagere ambaye pia alikuwa MVP wa msimu huu kabla ambao hujamalizika. Amemaliza sio na goli moja magoli mawili. Chris Mugalu hakuwa na wakati mzuri kabisa. Kwa hiyo unaona ni Simba ambayo ilikuwa na changamoto katika eneo la kwanza ambalo amelizungumza, eneo la ushambuliaji, eneo ambalo Simba wamesafiri nao washambuliaji wote watatu. Wameondoka nao. Maana yake ni kwamba mwalimu Mike anapata nafasi ya kuangalia pengine shida ilikuwa labda ni form tu ilishuka, lakini technical mchezaji yuko sawa. Maana ni kazi yake kumfanya mchezaji form yake irudi kama kawaida, na then atachagua ni upi aachane naye.
Arudi kawaida yao.
Ukija kwenye eneo la kiungo, tumeona wachezaji wengi sana ambao wanasajiliwa, lakini Petesi amehusisha wachezaji wengi, na Simba msimu uliopita ulikuwa utajiri wa watu, wanaweza kusema hivyo. Mtu kama Mkude, Tadeo licha alikuwa anaingia toka nyingi, Mzamiru Yassin, uje umwangalie Sadio Kanouté, ni watu ambao wameweza kuhudumu pengine kwa msimu uliopita, licha ya kwamba Simba alikuwa anapitia changamoto nyingi. Maana yake hata mwalimu wanapokwenda huko mpaka kufika hizo siku 21 pengine atakuwa at least amepata first 11, hata kama bado atakuwa anaendelea kufanya huo usajili. Kwa hiyo ninawaelewa Simba na uongozi kwa jumla kwa kile ambacho nazungumza kutokana na namna ambavyo situation ya Simba waliokuwa nayo msimu uliopita na namna ambavyo wanataka kuifanya timu ibadilike. Yes, wamesajili majina mapya ambayo Yamefanya vizuri. Kwa mfano mtu kama Okra, magoli 14 assist 8 msimu ambao umemalizika huko alikotoka. Maana yake ni mtu ambaye kama hiyo fomu itaendelea, Simba tayari wana mtu ambaye anaweza kumgarantii kupata mabao.
Magoli
Mwangalie mtu kama Pili, ni usajili wa kwanza kusajiliwa, mzigo kutoka mabegani mwake, aonyeshe kile ambacho Simba wamemfanya wamsajili.
na kumwamini ya.
Kwa hiyo namna ambavyo Simba wamempa muda au wametengeneza draft yao ni sahihi, kwa sababu huwezi kumwacha mtu wakati mwalimu bado hajamuona.
Sawa.
Huwezi kumwacha mtu kwa sababu msimu uliopita timu yenu wachezaji walikuwa wameimba, kuna upepo mbaya ulikuwa umewapitia.
Usajili ambao anaofanya Simba na hiki ambacho kinakwenda kutokea baada ya pre-season kumalizika, kwenda kuwakata wachezaji wasiokuwa na wahitaji katika msimu ujao na kuanza kuingia na new players ambao wamewasajili hawa kwenda kutengeneza kikosi kipya na mwalimu mpya, tutegemee mabadiliko makubwa pengine ya panga kupita.
Itategemeana sana na mtazamo wa mwalimu, lakini I'm not sure 100% kama mwalimu anaweza kupiga panga kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiangalia kandarasi ya mwalimu na majukumu na aim kubwa ya Simba inaweza kaa inampa wakati mgumu sana. Yaani unakuja kuambiwa bana, Meddie Kagere alifunga magoli 23 kwa misimu miwili. Msimu uliopita top scorer alikuwa John Bocco. Mugalu alifunga goli kadhaa, huyu alifanya kitu kadhaa, huyu alifanya kitu kadhaa.
Tumaliza magoli 15.
Unaona namna ambavyo mwalimu anaweza kaingia kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo na ukichukua kipindi hiki cha pre-season, nafikiri kwa mwalimu haiwezi kuwa ni kipindi ambacho anaweza kuangalia nani ananifaa au nani anifai, ila nafikiri anaweza kuangalia namna nzuri ya kuweza kuishape timu yake na nani ambaye anaweza kumpa msaada zaidi kwenye kile ambacho anakihitaji, kwa sababu malengo ya Simba bahati nzuri yamekuwa yako wazi kwa muda mrefu. Ni kufika quarter final, kwenda mpaka finali, kwenda kufika nusu finali na finali. Na hata ukiangalia huu kipindi hiki ambacho amepewa mwalimu kandarasi ya huyu ya mwaka mmoja na majukumu ambayo amepewa, yani unaweza kusema kama ni amepewa kipindi cha muda mfupi kufikisha Simba mahala ambapo wanatakiwa kufika. Kwa hiyo uwezo wa mwalimu na uwezo wa wachezaji waliokuwepo na walioletwa, wanaamini uongozi wa Simba wanaweza kufika kukufikia hizo target. Sasa nafikiri kwenye swala kumkata nani anamwacha nani amwachi, kwa mwalimu atakuwa anamsingizia. I'm not sure kama mwalimu anaweza kuingia kwenye huo msaada.
Hapo ndio pazito.
Lakini Rashidi, kwenye hiyo hoja Matola ndo alimaliza msimu na Simba. Manake aliandika pengine ripoti yake, na ile ripoti ikawa inaelezea aina ya madhaifu ambayo Simba alikuwa anayapitia na akasuggest.
Ripoti yake.
Manake mwalimu asemi namtaka Cesar Manzoki. Mwalimu anasema namtaka striker ambaye atakuwa mrefu, anaweza kupiga miguu yote miwili, anaweza kufunga kwa kichwa. Kwa Simba wanachokifanya, viongozi wanakwenda kuangalia huyu striker anapatikana nchi gani au anapatikana wapi, mwenye hizo mwalimu apendekezi jina.
Mliletee huyu mtu.
Kwa hiyo nadhani huu usajili umeanza kwenye ripoti ya Matola, lakini pili utarely kwenye kile ambacho Mike anaweza
Ya Selemani Matola.
Basi mimi naona njia sahihi ya kuwashauri Simba, wafanye tu kitu kimoja.
akakutana nacho.
Wale wote ambao unaona hawakuwasaidia msimu uliopita wapeke kwa mkopo.
Haya. Timu ya Yanga inaendelea kujiimarisha kwa kufanya usajili mkubwa kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu na mashindano ya kimataifa. Afisa habari wa klabu Young Africans Hassan Bumbuli amesema muda sio mrefu watataja ni wapi timu yao itakwenda kuweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya.
Kwa mapendekezo ya kambi kuwekwa nje ya nchi, sio tu nje ya nchi, lakini pia naangalia nje ya nchi, ndani ya bara la Afrika au nje ya bara la Afrika. Kwa kuna mapendekezo ya tuende bara la Afrika, nje ya bara la Afrika. Kwa mapendekezo kwamba tubaki ndani ya bara la Afrika, unaona, na nje ya bara la Afrika kuna nchi kama Marekani zinatajwa, Uturuki, sijui wapi. Kwa hiyo kuna nchi ambazo lakini tunaangalia, je, hizi nchi tunazokwenda zitakuwa na tija na muda ambao tuko nao tutakwenda kupata kitu chenye tija. Kwa hiyo ndio swala ambalo lipo kwenye discussion. Lakini ikiwa ndani ya Afrika itakuwaje? Tutapata mazingira gani mazuri na katika nchi gani? Pia hilo linajadiliwa. Likishakuwa limekubalika, maana yake tutatangaza tunakwenda wapi rasmi, kwamba timu inakwenda wapi na itakaa kwa muda gani. Lakini yote kwa yote mpaka tarehe 18 tunatarajia, au tarehe 16 kambi yetu itakuwa inatakiwa ianze mpaka tarehe 3 mwezi wa 8, ili tuwe na siku mbili za wachezaji kuja Tanzania kufanya mazoezi, Kwa ajili ya utambulisho rasmi tarehe 6 mwezi wa 8 kama mipango haitabadilika kwenye ile kilele cha wiki ya mwananchi.
Haya, ni kwa upande wa mabingwa watetezi Young Africans, na wao wakizungumzia juu ya kwenda kuweka pre-season katika kujiandaa na msimu mpya.
Wamesema wapi?
Wanasema wataangalia kama ni ndani ya bara la Afrika ama nje ya bara la Afrika. Sehemu mazungumzo yanaendelea, wakishaamua basi watakwenda. Mara kwanza walisema watakwenda Marekani, unakumbuka mara kwanza kabisa, lakini katikati hapo wakachange gia
Eh.
Na Chidi alipinga sana hiyo.
angani. Watu wakasema kwamba haiwezekani wakwenda Marekani namna gani, na wao ni kama walisikia wakaamua waiondoe hiyo ya Marekani.
Na Chidi alipinga sana, alipinga kwa herufi kubwa. Haiwezekani kambi kwenda kuwekwa Marekani. Na nadhani Yanga wanatakiwa kuzingatia vitu vya muhimu. Kwanza muda wa maandalizi ya timu, lakini eneo litaakisi pengine utulivu wa hao wachezaji, lakini pia watapata vile vitu muhimu kama mechi za kirafiki, lakini pia watapata ama hali ya hewa wanapokwenda itakuwa inaakisi pengine hili eneo ambalo watarudi kuja kucheza.
Wanarudi kucheza hapa ya
Kwa mfano msimu uliopita ambao umemalizika, nadhani Yanga alikwenda kuweka kambi Morocco, wao na Simba,
Morocco na
Marrakesh.
na kwa mujibu wa mwakilishi wa Azam TV Bwana Philip Cyprian, wala mimi kulikuwa kuna hali fulani hivi ya joto kali sana.
Joto.
Maana yake wanaporudi Tanzania kutana na hiyo hali hivyo hivyo, lakini kuwa na hali ya joto kuliwasaidia wao kufikisha kile ambacho walikuwa wanakitaka, yani malengo yao yalitimia. Kwa hiyo sio tu unakwenda kuweka kambi nje, sio tu unakwenda kuweka kambi ndani, lakini unapata vile vitu vya msingi. Kwa mfano, kumekuwa na changamoto mchezaji akitoka kucheza kwenye mechi ya nyasi asili leo, alafu baada ya siku 4 akacheza kwenye mechi ya nyasi bandia, tena hasa
Nyasi bandia.
Mwanya bani.
akitoka kwenye bandia kwenda kwenye asili, kuna baadhi ya vitu vinakuwa vinapungua, anajitahidi labda ku maintain baadhi ya vitu fulani. Kwa nini? Kwa sababu ya hayo masuala ya hali ya hewa. Angalia mchezaji akitoka kucheza mechi Zanzibar Mapinduzi, nenda akacheza mechi Mbeya, kuna kitu unaona kinakuwa kiko cha tofauti. Maana yake ni kwamba kuna baadhi ya vitu unapokwenda kufanya hiyo pre-season unatakiwa uzingatie au ratio ya muda na hiko ambacho unakwenda kufanya ukiende kitimie. Kwa hiyo mwisho wa picha unajikuta mnaanza msimu mara dakika 75 timu inakata upepo, mara timu inakatika inagawanyika na vitu vingine, maana yake inakuwa imechagizwa pia pengine na kutokuwa na mwanzo mzuri wa msimu, kitu ambacho Yanga iliwahi kuwakuta pengine kwa kama sio msimu uliopita ambao wamekuwa mabingwa basi ule msimu wa nyuma yake.
Sawa.
Kwa hiyo ni funzo ambalo Yanga wanatakiwa kulirejea, alafu wafanye maamuzi mazuri na ambao wanaweza kusema kwamba sio lazima waende nje. Maeneo ni mengi, kuna Arusha, kuna Bagamoyo, kuna Zanzibar, kuna hapa Dar es Salaam, kuna Avic.
Wanaweza wakabaki Avic Town pia.
Maisha mengi yanaweza kuendelea, sio lazima waende nje.
Sawa sawa.
Wow.
Rashidi, kama mazungumzo yataenda haraka haraka na wakaamua, basi maana yake ni kwamba hawana muda wa kupoteza, inabidi wafanye fasta kuondoka ili kuwahi muda wa kuanza kwa ligi.
Yeah, of course muda hamna, kwa sababu ukiangalia muda wa hiki kipindi na chukulia leo tarehe ngapi?
5.
5.
15. Yanga Day ni lini? Yanga Day tarehe 6 mwezi wa 8.
Tarehe 6.
15 mpaka tarehe 6 ni kipindi almost kipindi cha
2.
wiki mbili au tatu.
Wiki mbili.
Umeona wiki mbili, si ndio? Manake hiyo pre-season ambayo wataichukua Yanga, yani wanatakiwa haraka zaidi. Yani maamuzi yanatakiwa kufanyika kama sio leo usiku, basi iwe ni kesho asubuhi mapema, ili kesho kutwa waondoke.
Basi hata kesho, ili kesho kutwa waondoke.
Unaelewa? Na kitu cha haraka haraka ambacho Yanga wanatakiwa kukifanya kwenye hii pre-season, nafikiri waangalie sehemu bora zaidi ambayo itafanana na mazingira ya wao kwa 70% ambao wanaenda kufanyia kazi. Yani nafikiri kama wanaenda nje ya nchi, basi nafikiri hizi nchi kama Zambia, Malawi, hizi hapa karibu, nafikiri pangeweza na washauri na tata si washauri, natoa maoni yangu bora.
Hapo unawashauri unawapangia?
Nafikiri hizi nchi za hapa karibu ni much better kwa sababu Yanga wameingiza wachezaji wangapi mpaka sasa hivi? It's almost wachezaji watano, si ndio?
Ya watano ya.
Yeah, watano ambao tayari wameshaanza kuwa release, tunaona washaanza kuona kama wameondoka. Mwalimu Nabi sio mgeni kwenye timu, anajua namna ambavyo timu imekuwa bingwa. Na focus nafikiri kwa Yanga sasa hivi sio kurejea tena kuwa mabingwa. Nafikiri focus ni kurudisha Yanga Afrika kwenye ramani ya Afrika, mahala ambapo watu wengi wanatamani kuona. Na hiki nafikiri kina uongozi umekionyesha kwa namna ambavyo unaizoona hizi sajili. Ukimwangalia mtu kama Bigirimana, usajili wake katika hali ya kawaida sidhani kama amesajiliwa kuja kushindana na Mbeya City. Ukimwangalia mtu kama Kambole, unaona hicho kitu, unaiona hiyo picha.
Ndio.
Aziz Ki, unaiona hiyo picha. Kwa hiyo unaona wana focus zaidi kwenye mashindano makubwa ya Afrika.
Sawa.
Kwa hiyo Wasipoteze muda mwingi kuanza kutafakari wapi wanatakiwa kwenda. Yaani ni jambo la kuamua kwa haraka, yes, ili kubana huo muda.
Wafanye maamuzi ya haraka ya kuwahi muda. Sawa, basi kwa nukta hii tunapata mapumziko mafupi, tarejea tena kuendelea na makala haya ya Mshikemshike Viwanjani. Usiondoke. Karibu tena tuendelee na makala haya ya michezo Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Omari Katanga na sasa tuangalie taarifa kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania imeingia leo kambini na kesho rasmi itaanza maandalizi ya kujiandaa na mchezo wa kufuzu kushiriki michuano ya CHAN, mchezo ambao watacheza dhidi ya timu ya taifa ya Somalia Julai 23 katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kocha mkuu wa timu ya taifa Kim Paulsen amesema watajiandaa vizuri kuhakikisha kwamba wanafuzu katika mechi hizo ya mkondo wa kwanza na ile mechi ya mkondo wa pili.
We have a strong team, and we are starting the training tomorrow. And I think it's important for everyone to understand that we have a dream that we want to qualify, then we have to prepare very well. So we have to prepare, start our preparation tomorrow, and to win the first round, then you get the ticket to the second round. If you can win the second round, then you get the ticket for the AFCON final, which is our target. I will also mention that here for the CHAN competition, it's only for the home-based players, and majority of many of our players, they are playing here in Tanzania, so they can join. And I will tell the players that the big window for them for the future is also to qualify for going into a final, whatever it's the CHAN final or the AFCON final. Because if you qualified for a final, that's the big window if you have a dream to play outside Tanzania. So that's also a target for players.
Naam, ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Kim Paulsen. Na ukiachilia mbali hapo, tuna michuano ile ya under 20, ligi ya under 20 imeendelea leo katika hatua ya nusu fainali. Michezo miwili mikali migumu. Tumeshuhudia Mbeya Kwanza wakicheza na Wagosi wa Kaya Coastal Union, ambako Mbeya Kwanza amefanikiwa kutinga fainali baada ya kuwatandika Wagosi wa Kaya bao 1-0. Mechi ambayo haikutabirika hapo kabla.
Story kubwa, nafikiri na story kubwa zaidi ambayo imesherehesha ushindi wa Mbeya Kwanza ni majaribio ya VAR kwa mara ya kwanza, kwa sababu kuna matukio ambayo yalishawapa nafasi kubwa Coastal Union kabla ya kufungwa hili goli.
Ndio.
Na marefari walishajiridhisha, lakini kurejea kwa picha za marejeo zikawa zimemsaidia zaidi refari na kutoa maamuzi yaliyo sahihi. Baadaye Mbeya Kwanza wameweza kufanikiwa. Of course Mbeya Kwanza hakuanza ligi hii vizuri sana, alikuwa sio mmoja kati ya timu ambayo inaweza kuvutia kwenye kucheza, kwenye kila kitu. Lakini walikuwa wako so objective sana. Unaona hata goli ambayo wamelipata, unaona hakuna vitu vingi kuelekea kile ambacho wanaenda kukikamilisha. Coastal ilikuwa ni moja kati ya timu bora, timu yenye mvuto, timu ambayo inavutia hata kutazama mchezaji mmoja mmoja. Lakini anasema anayecheka mwisho ndo anayefurahi zaidi. Nafikiri Mbeya Kwanza wamestahili kuweza kufika fainali kwa kile ambacho walikuwa nacho wamekionyesha. Lakini nginja nginja ilikuwa mechi ya pili ya Azam dhidi ya Mtibwa. Ilikuwa ni mechi ngumu, technical, ilikuwa ni mechi ambayo huwezi kuitabiri. Kwanza ni timu mbili ambazo zinafanana mazingira yake, kuanzia namna ambavyo wanatunzwa vijana hao, walimu namna ambavyo wanasetwa na vijana hao, target ya ambayo wamejiwekea kwenye hizo academy mpaka kufikia hapo. Unaona ni vitu vingi ambavyo tulikuwa tunavishuhudia, mpira mzuri, haikuwa hakuna ile kukamiana. Unaona Azam ukipoteza mpira wanakuwa kwenye shape fulani, Mtibwa akipoteza wanakuwa kwenye shape fulani, na ndio kitu pekee nafikiri kimepelekea mechi hii kuwa ngumu. Lakini wangekutana na zile timu nginja nginja zile, nafikiri mambo yasingekuwa sawa sawa. Angalia mechi ambayo ya Azam na Coast, umeona kitu walichofanya, walikuwa na wakati mgumu sana Azam. Angalia Mtibwa dhidi ya Mbeya, Mbeya Kwanza, mechi iliisha sare 1-1. Ilikuwa ni mechi ambayo Mtibwa kila namna ambavyo wanajaribu kuplan, kwa sababu wale hawako kwenye hiyo kutaka kuplan. Wao wako so objective. Kwa hiyo yes, wao wanaangalia goli tu kwamba bana tukipata hapa tukifike pale tumalize, tukikaba tunakuja kukaba, sio?
Wanaangalia goli tu.
Kwa hiyo sio mechi ambazo zina mvuto mkubwa sana kwenye baadhi ya timu. Lakini Azam dhidi ya Mtibwa nafikiri ni quality tupu tumeshuhudia, na bahati nzuri Kusema kweli wametutendea sana haki.
Mtibwa ni quality tupu zimekutana.
Na hata penalty pia zimeenda kuonyesha kitu ambacho huyu ni bwana mdogo Jamal, moja kati ya midfielder wazuri sana. Leo anakosa penalty ya pili mfululizo.
Amepiga Ronaldo ile.
Hajapiga cha Ronaldo, hajui.
Unaona ngoma.
Yaani sio kwamba amepiga Ronaldo, yani hajui.
Rashidi kwenye hajui hapana.
Amepiga
Yaani kwenye swala
Kwa sababu
vizuri sana, basi ni timing ya golikipa tu ile.
hajui hapana.
mechi ya polisi jinsi alivyopiga, kwa sababu mechi ya polisi yeye ndio alikuwa anaenda kumaliza mchezo. Akaenda akapiga kama alivyopiga leo. Sio? Na hata hii angalia hata goalkeeper Mtibwa hajapata tabu kwenda kutoa shoot ya Jamal. Yaani eneo ambalo ameelekea na ndipo ambapo, afu bahati nzuri anapigia mguu wa kushoto Jamal. Na kama unavyojua watu wanaopiga miguu ya kushoto kwenye penalty huwa wanakuwa wako vizuri kwa sababu wana uwezo mkubwa wa kumfikia goalkeeper kwenye akili yake kabla hujaugusa huo mpira. Lakini all in all tupongeze, tumeshuhudia mechi nzuri na nafikiri fainali itakuwa ni fainali ngumu sana. Fainali ambayo inajirudia. Kwangu mimi itakuwa inajirudia kwa sababu Mbeya Kwanza na Mtibwa walikuwa group moja na wakaenda wamequalify mechi ya mwisho ilitoa sare ya 1-1.
Sawa, ndivyo mambo yalivyokuwa hii leo katika michezo hiyo miwili ya nusu fainali, na tunasubiri fainali sasa, wanakutana hao wanaume katika mchezo huo wa mwisho wa maamuzi. Tuangalie sasa taarifa nyingine kuhusiana na viongozi wa mkoa wa Ruvuma wamepokea kwa uzito mkubwa pambano la ngumi la marudiano kati ya bondia Mtanzania Selemani Kidunda na Shimanga Katompa kutoka Kongo, pambano ambalo linatarajiwa kufanyika Julai 30 mwaka huu katika uwanja wa Majimaji mkoani Ruvuma. Afisa maendeleo ya michezo mkoa wa Ruvuma Anthony Luoga amesema pambano hilo linainua hamasa ya mchezo wa ngumi katika mkoa wa Ruvuma na kutoa ajira, jambo ambalo linawafanya viongozi hao waweke nia ya kununua ulingo wa mkoa.
Kimsingi sisi tumelichukulia pambano hili ni muhimu sana kwetu kwa sababu linakuja kuleta hamasa ya ngumi. Wanaruvuma wanapenda sana kuona watu wanapopigana, wanapenda sana masuala mazima ya michezo. Kama mna kumbukumbu, wakati wa sikukuu ya Pasaka kulikuwa kuna pambano limefanyika hapa. Chama cha ngumi cha taifa kilileta pambano, pambano lilifanyika, ilikuwa pambano zuri sana. Hivyo tunatumaini kwamba kupitia pambano hili wataleta hamasa zaidi na wale vijana wetu ambao wanajishughulisha na masumbwi watapata kujifunza zaidi kwamba namna gani wenzao wanapigana na wao wajiandae vipi katika kupigana hapo mbeleni. Ikitambulika kwamba ngumi ni ajira, hivyo basi wasisite Watanzania kwa ujumla mikoa ya kanda ya kusini kukaribia hiyo tarehe 30 ambapo pambano litapiganwa hapa Ruvuma. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yeye kwa kuthamini masuala ya masumbwi haya aliweza kutoa ahadi ya kutengeneza ulingo wa kisasa hapa mkoa wa Ruvuma ili wapiganaji wetu wapate sehemu nzuri ambayo ni ya kisasa yenye viwango vya kimataifa wakati wanapopigana.
Vilabu vya Mbeya City na Tanzania Prisons vinavyoshiriki ligi kuu ya NBC vimepiga kambi wilayani Kyela kusaka vipaji vya wachezaji kupitia mashindano ya Mbeya Super Cup yanayoratibiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya. Jumla ya timu 11 shiriki mashindano hayo, ambapo timu 8 zinatoka kwenye halmashauri 7 za mkoa huo na timu 3 zikitoka nchini Zambia. Mwenyekiti wa Mbeya City Joseph Malundi na Enoki Mwanguka wa Tanzania Prisons pamoja na mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera wameeleza umuhimu wa mashindano hayo.
Kimsingi mashindano haya sisi kwetu ni ya muhimu sana kwa sababu moja ni kwa maana nyingine tunaibua vipaji vya kutoka nyumbani. Kwa hiyo sisi kama klabu tunaona ni vizuri tukiwa na vijana ambao wanachezea Mbeya City lakini wakitoka katika ukanda wa nyumbani.
Nimekuja kuhudhuria mashindano haya nikiwa na sababu nyingi nyingi tu, ikiwepo moja ya kumpa sapoti ya RC wetu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Homera, lakini pia sisi kama timu ya Tanzania Prisons kuja kuangalia vijana wetu wa mkoa wa Mbeya ambao wanaweza kaja kuichezea timu yetu ya Tanzania Prisons na timu nyinginezo ambazo ziko Mbeya, sababu Mbeya inaonekana ina vipaji vingi, kwa hiyo usipovifuatilia unaweza ukavikosa na tukapoteza vipaji vilivyoko Mbeya. Kwa hiyo tumekuja ili tukuze vipaji vya vijana wa Mbeya, lakini pia tupate wachezaji kutoka Mbeya ili waweze kucheza timu zetu za ligi kuu.
Toa wito kwa timu zote za ligi kuu Tanzania bara na hata Zanzibar waje wilayani Kyela mkoani Mbeya kuja kuangalia wachezaji wazuri tu wako hapa. Vijana wanajua kucheza mpira, vijana wana nguvu, Vijana wana mazoezi kama mlivyoona hapa, vijana jinsi wanavyotupia magoli nyavuni. Maana yake ni kwamba wamejipanga hasa, wanachotaka ni kuhakikisha kwamba wanaendelea kukuza vipaji vyao. Kwa hiyo mimi niombe timu ambazo zinashiriki ligi kuu na ligi daraja ya kwanza wajitokeze kwa wingi, waje hapa waone vipaji.
Mbio za Clock Tower Marathon zinatarajiwa kufanyika Agosti 7 mwaka huu jijini Arusha, ambapo waandaaji wameweka wazi malengo yao ya mbio hizo ni kutangaza utalii wa Tanzania kupitia mchezo huo wa riadha pamoja na kuibua vipaji vipya. Taarifa kamili na mwana michezo wetu Ramadhani Mvungi anaripoti kutoka Arusha.
Clock Tower Marathon na chimbuko la mbio zenyewe ni hapa katika eneo la Clock Tower, lakini wenyewe wanakuambia kimbia kwa moyo. Waandaji, kwa nini Clock Tower Marathon?
Clock Tower Marathon ni mbio ambayo tumekuwa tukiikimbia, tulikimbia mwaka jana na mwaka huu pia tutaikimbia, lakini kubwa zaidi ni kumsapoti mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye kama mnavyojua mwaka huu amezindua filamu ya Royal Tour katika jiji letu la Arusha, na kama mnavyojua Arusha ni kitovu cha utalii na pia kwa Afrika hapa tuliko Clock Tower Marathon ni center ya wanaita Center of Africa au nchi za Afrika katika jiji letu la Arusha la kitalii. Kwa hiyo hasa ndio nia na malengo ya kuzindua hii mbio yetu ya Clock Tower Marathon au kukimbia hii mbio yetu ya Clock Tower Marathon katika jiji letu la Arusha.
Mara nyingi tukizungumzia kuhusu hizi mbio hizi vile vile ni sehemu moja ya kuibua vipaji. Tunaibua vipaji sio kwa kuwafundisha, kwa kuwapa platform ya kushindana na wanariadha wengine na kuweza kuboresha mida yao na ili waweze kuwa kwenye mashindano mbalimbali na kuwepo kwenye timu ya taifa ambayo mara nyingi wao ndio wanaowakilisha. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kuhakikisha kwamba nao wanapata fursa ya kushiriki na vipaji hivyo tunaviibua, na ndio nafasi tuliyopata wachezaji wengi tu kama kina Simbu walianzia kwenye mbio ndogo ndogo hivi hivi lakini hatimaye wamefikia kuwa wachezaji wakubwa na kuliwakilisha taifa letu kwenye mashindano mbalimbali ya kimataifa.
Katika msimu huu wa pili wa Clock Tower Marathon, mbio hizi kuanza kwake zimepewa baraka na meya wa jiji la Arusha, Maximilian Iranghe.
Marathon hii inaandaliwa na club, tofauti na marathon zingine ambazo zinaandaliwa labda na mtu fulani hivi. Club ina ownership ya watu wengi. Kwa hiyo kitu chochote chenye ownership ya watu wengi mara nyingi is very unlikely kwamba itaanguka kwa sababu kila mtu ana kipande chake. Kwa hiyo mimi niseme hakikisha klabu yako hiyo inapata wanachama wengi, ili wanachama hao hata siku wewe ukifeli, hatukuombei ufeli, lakini maisha ni mchezo wa kupokezana relay, kwamba utakimbia nayo wewe at one time lazima utamkabidhi mtu, si ndio? Sasa wala upate mtu sahihi wa kumkabidhi na yeye aikimbize ampelekee mtu mwingine.
Wakimbiaji 1000 wanatazamiwa kushiriki mbio hizo ambazo zitahusisha washiriki wa kilomita 21, kilomita 10 pamoja na kilomita 5. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Kocha wa timu ya mafunzo ya mpira wa wavu Zanzibar, Amere Msimu Amere, amesema kikosi chao kipo katika maandalizi ya mwisho ya mashindano ya ligi kanda ya mpira wa wavu Zanzibar, huku dhamira yao ikiwa ni kuwa mabingwa katika msimu huu. Akizungumza na Azam Sports, Msimu amesema tayari wameshasajili mchezaji mmoja kwa ajili ya kuimarisha kikosi chao katika msimu huu.
Mpaka sasa hivi iko vizuri na kama unavyoiona inafanya mazoezi ya nguvu kabisa kwa kujiandaa na mashindano hayo. Vile vile tunao vijana wadogo ambao wanajitayarisha na mashindano ya UMITASHUTA ambayo yatakayofanyika Tabora. Vile vile tuko hapa na timu mchanganyiko ambayo tumeiandaa kwa ajili ya mashindano ya beach volleyball ambayo yatakayofanyika Tanzania bara. Tunawaomba mashabiki wa mpira wa wavu Zanzibar pamoja na mashabiki wa michezo Zanzibar wajitokeze katika kuhamasisha zaidi mpira huu wa wavu, kwa sababu sasa hivi ni mpira ambao unatajika sana. Ukiondosha futboli, sasa hivi mpira wa wavu una chati kubwa kutokana na hamasa zilizokuwepo baina ya wachezaji na viongozi. Vile vile tunawaomba wadau wajitokeze kudhamini mchezo huu, kwani unaweza kuitangaza Tanzania katika mazingira yoyote, mazingira ya utalii na mazingira mengine ambayo yanayoendelea katika jamii yetu.
Michuano ya UMISETA mkoa wa Mara imeshika kasi kwa sasa huku ikipata ufadhili wa mipira pamoja na jezi ambazo zitasaidia kupunguza changamoto ya vifaa kwa wachezaji. Mwana michezo wetu Augustine Mgendi anaripoti.
Katika manispaa Musoma, michuano hiyo kwa sasa ipo ngazi ya kanda ambapo shule mbalimbali zitashiriki, hatua ambayo mbunge wa jimbo la Musoma mjini Vedastus Mathayo akatoa jezi pia 22 pamoja na mipira 50 katika kufanikisha michuano hiyo.
Atatoa kikombe kwa mshindi wa kwanza chenye thamani ya shilingi 100,000. Atatoa kikombe kwa mshindi wa pili, atatoa zawadi ya shilingi 80,000 kwa mshindi wa pili. Atatoa zawadi ya shilingi 50,000 kwa mshindi wa tatu.
Ninamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kutupatia vifaa na kutuwezesha katika michezo, na tunacheza kwa furaha na amani ili tuweze kuchaguliwa, tuweze kufika mbali.
Tunashukuru sana kwa hivi vifaa ambavyo tumepokea siku ya leo, na tunaomba Mheshimiwa mbunge asishie hapa tu, aendelee na huu moyo zaidi na zaidi, siwe mwisho leo, michezo bado ipo.
Katika wilaya ya Tarime, Michael Kembaki ambaye ni mbunge wa Tarime mjini hakuwa nyuma wa kusaidia vijana wake katika hilo ili wajiandae kikamilifu katika michuano ya mkoa.
Tunazo shule 15 za sekondari katika mji wetu wa Tarime, na kila shule imepata jezi moja na mipira miwili. Lakini vile vile nitahakikisha natoa shilingi milioni 1 kwa ajili ya kusapoti wale ambao wataenda mkoani kucheza.
Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Haya, na tunahitimisha makala haya ya michezo, lakini wachambuzi Salama Ngali na Rashidi Hamisi, kabla hatujaondoka, tarehe 30 Julai mwezi huu tulionao, Songea,
Ndio.
Ndio.
pambano la Masumbe, bondia Selemani Kidunda na Eric Shimanga Katompa.
Sawa. Pamoja na Katompa.
Bana
Mategemeo yakoje?
Pambano zuri, pambano zuri kwa sababu mimi napendaga masumbu kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, malalamiko. Yaani ukiona mmeenda kwenye ngumi afu watu hawajalalamika, unajua watu hawakupigana. Alafu sababu ya pili, KO, yani knockout kitokea.
Hilo la kwanza.
Yule mwamba dakika ya pili tu alimwangusha. Hiyo ndio vitu ambavyo vinanifanya mimi nipende masumbu.
Sawa.
Lakini George Mbonabucha mara ya mwisho nilimshuhudia akimpiga Juma Fundi. Sio alikuwa anapigana, alikuwa anampiga Juma Fundi.
Alimpiga.
Sasa mara hii nadhani Songea kuweza kupata burudani kubwa sana.
Bana sisi mashabiki. Umeona bana, sisi mashabiki wa Alhaji
Wanani?
Karim
Mandonga,
Mandonga, Karim
Mandonga.
Karim Mandonga.
Mandonga.
Umeona bana, anaitwa nani yule Kaoneka?
Karim Mandonga na Shabani Kaoneka.
Shabani Kaoneka, kama alivyokupa ujumbe Alhabibi Alhaji Karim Mandonga.
Hebu kamata hii. Hebu njoo kwanza kidogo.
Bana Mandonga, bana Mandonga. Bana sisi mashabiki
Acha uoga wewe mtoto. Nitakupasua.
wa Mandonga, Mandonga usituangushe. Mimi kusema kweli na kuamini sana, na ambacho utakifanya nitakuwa niko nyuma yako.
Niwashukuru sana bwana. Asanteni. Mimi naitwa Omari Katanga, Rashid Hamisi pamoja naye Salama Ngale.
Sawa.
Hadi wakati mwingine, usiku mwema.